Zinatabiriwa kuchukua mkondo mwingine na tofauti punde tu wananchi watakapopiga kura kubadilisha katiba. Viongozi kutoka Mlima Kenya Mashariki na haswa wale wanaopigia debe marekebisho ya katiba walisema punde tu katiba itakapobadilishwa, basi hata wao wataunda chama kimoja na ambacho kitakuwa na usemi wa mgao wa rasilimali, kama anavyotueleza ripota wetu Kimotho Karanu.
Siku chache tu baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba BBI, baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya Mashariki wanaitaka serikali ijayo kuzitambua kaunti za Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru na kupata mgao mnono wa rasilimali na nyadhifa za serikali. Kaunti hizi nne zina wapiga kura zaidi ya milioni 1, lakini baadhi ya viongozi wanalalamikia kutengwa wakati wa mgao wa viti au mali katika serikali kuu.
Tharaka tumeachwa nyuma. Ningependa BBI inaongea mambo ya marginalized communities kama Tharaka, ili tuwe maendeleo tunaangaliwa in a special way, si vile leo kunaendelea, wale wako na maendeleo kubwa wanaendelea kupata maendeleo kubwa, wale wako na maendeleo kidogo wanaendelea kupata maendeleo kidogo.
Viongozi hawa ambao wengi wanaunga mkono mabadiliko ya katiba wanatishia kuunda chama kimoja na ambacho kitakuwa na usemi wake katika Mlima Kenya Mashariki.
Ni vile sasa tumefika mahali tukajigundua, tukaona hata sisi kama watu wa Mount Kenya East tumefika mahali sasa tunaweza simama na miguu yetu. Mbeleni tulikuwa na chama cha BAS, hiyo ilikuwa sana sana dominant, ilikuwa huku Embu na Meru, lakini ilifika mahali ikamezwa na Jubilee.
Mazungumzo haya yameanza kuchukua mwelekeo wake baada ya aliyekuwa waziri Mwangi Kiunjuri pamoja na mwenzake Ndindi Nyoro kusemekana wana njia za kuandaa muungano wa Gema.
Kubaliani na Kiunjuri kamwe. Itakuwa hivi, BBI itakuwa referendum ya IEBC. Na IEBC ile tuko naye haina shida mingi sana unless waharibike. So kusema ati utaenda upige no unawekewa yes, hiyo siamini.
Ndindi Nyoro amesoma, na akisema hivi alisema labda alisema kwa kusoma, lakini yeye ni politician. Tunajua politicians wakati mwingine wanasema vile mambo itawafifa.
Kinara wa BBI katika Mlima Kenya Mashariki Lenny Kivuti alisema viongozi wanaoeneza habari za kupinga marekebisho ya katiba ni adui wa maendeleo.
It is provided for in the BBI that immediately after the finance bill is passed, money will be gotten from the consolidated funds to the counties. That means there will be no issue like